Unaona, basi tukawa tunahangaika mahospitalini.
Mm.
Lakini tukampeleka mwisho wa siku, kuna hospitali fulani ipo Upanga hapo, mimi sikumbuki jina ile hospitali. Nayo tukahangaika, ikawa shida hapo mifupa mara hivi, japo unaelezea tatizo lako, lakini mtu anazuka na tatizo lake, ngoja tumwangalie kitu kama hicho.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mama naye kipindi kile alikuwa analalamikaga miguu, yani chini na ganzi, mara sio kama inatope hivyo.
Mm.
Basi tumehangaika we, lakini hatujaambulia tuchambulia. Kwa tumeenda Tumbi, mwisho wa siku akakutwa sijui na uric.
Mm.
Tukawa tumehangaikia hilo swala la uric na mifupa na vitu kama hivyo, tumehangaika. Mwisho wa siku sasa huku kliniki hiyo ya kawaida tunaenda kama kawaida, hiyo ya virusi na dawa anatumia.
Mm. Mm.
Sasa ndo kuna kipindi mjomba akanipigia simu akasema kuna dawa nimemwona mtandaoni, nataka tunaniu tujaribu.
Mm.
Nikamwambia sawa. Ndo kwa mara ya kwanza nilivyokuja niliwasiliana na wewe ukaniambia subiri kidogo, nipo kwenye kikao sijui na nini. Lakini awamu ya pili nilivyowasiliana na wewe ukanielekeza ukasema njoo ofisini.
Mm.
Ehe. Basi nilivyokuja kipindi kile ofisi iko pale.
Mm.
Nilivyokuja nikawa nimewasiliana na ukaniambia kuna namba na kutumia, wasiliana na huyu kuna mdada, nikawa sasa nawasiliana naye. Ndio nikafika pale ofisini, kufika nikamkuta yule kaka.
Mm. Mm.
Nilikuja mimi mwenyewe binafsi, sijaja naye mama.
Mm.
Basi kuja pale nikamwelezea hizo changamoto hivyo hivyo kama ninavyokuelezea, akasema basi sawa, usijali. Ndio tukafungashiwa package nzima ya dawa na pesa nikalipa. Kipindi kile ilikuwa kama sio 260,000, 200,000 nahisi ni hivyo hivyo, kwa sababu sikumbuki risiti, sijui. Unaona, basi awamu ya pili tena nikasema nitarudi, maana ile dawa zikaisha. Nikaja nikaulizia, je, tunaweza tukapata nusu? Nikakukuta wewe ukaniambia nusu sitoi. Sasa mama dawa zimemwishia na vitu kama hivyo, nikajielezea hapo, akasema kweli katafuteni tu hela mje kumchukulia dozi tena. Basi ndio hivyo tumefanikiwa. Lakini ndo nimekuja naye hivyo.
Bi mkubwa, unanieleza nini sasa tumeonana mimi na wewe? Unanieleza nini? Mtoto wako tumemsikia, sasa nakusikia wewe ambao ndio mwenye kesi.
Kama alivyokuelekeza, alivyokueleza, yaani tatizo kubwa.
Mm. Kuna tija gani umepata tokea uanze kutumia dawa hadi leo? Na umetumia dawa kwa muda gani na tija ipi?
Yaani mimi zile dawa alizokuja zichukua, nilivyoanza kuzitumia
Mm. Mm.
nikaona mabadiliko, kwa sababu nilikuwa siwezi kusimama wala kutembea kama hivi na ile dude.
Mm. Mm.
Ilikuwa wa chini tu.
Mm. Wakati uko chini tu huwezi kusimama, huwezi kutembea, wale waliokuwa wanakuhudumia walikupa msaada gani? Mtoto wako anasema katika kauli zake, anasema mlikuwa mnaendelea kwenda kwenye kila kliniki.
Ehe.
Swali langu linakuja, wakati mnaenda kwenye kliniki na hali yako iko tabani, ni msaada gani walikusaidia
Au ndugu zangu au mahospitali.
hospitali? Ndugu zako hatujua.
Msaada nilikuwa napewa tu dawa kama hizi, kama kwa mfano kwenye hiyo uric kuna madawa fulani napewa, lakini naona hayanisaidii.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kutumia hizi dawa hizi nikaona ile uric pia inaporomoka, kwa sababu uric kwa inaniongezea uzito kweli.
Mm. Mm. Mm.
Na hali ya nguvu nikaona inarudi, naweza kubeba hata maji kidogo nikajipelekea mwenyewe chooni.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo nilikuwa siwezi, nameza madawa lakini naona hayanisaidii.
Sasa kuna kitu mimi nashindwa kuelewa. Samahani lakini mamangu, naomba nikuulize ili nijibu niweze kukufahamu. Hizo vidonge umezitumia miaka mingapi?
Tena mimi kwa dawa nimeanza 2018.
Vidonge gani labda unge haya.
ARV.
2018 ndo nimeanza tiba hiyo.
Ilipofikia sehemu sasa huwezi kufanya lolote.
Yaani ilianza kama mchezo mchezo, miguu inaanza kuniuma, inaanza kuniuma, miguu. Na nachua, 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 nasema sijui kazi nyingi za shamba, sijui kutembea sana. Nachua, siku inanyamaza, lakini imekuja ikazidi. Ilivyozidi ndio ndugu zangu wakaniambia njoo huku huku udaa huku, maana mimi nilikuwa Tanga.
Ah, ulikuwa Tanga. Tanga sehemu gani?
Tanga Muheza, Busanga.
Muheza.
Basi ndio nikaja sasa kuja na wao ndio wakaanza kuhangaika na mimi, tukaenda hapo. Wakasema kuna hospitali huku tumpeleke, wakanipeleka hapo. Naye alikuwa anaitwa Daktari nani?
Wewe ndio ulikuwa naye muda wote au kulikuwa kuna mtu mwingine anamhudumia?
Ni mimi.
Ni huyu.
Wewe una umri wa miaka mingapi?
Mimi na 38 sasa hivi.
38. Wakati ukimpeleka kwa hospitali ambazo anatumia hizo dawa,
Mm.
hizi changamoto zilikuwa zinamfanya asiweze hata kuinuka, walikuwa wanaendelea kumpa dawa, alizitatuaje?
Mm. Changamoto hizo za miguu.
Wewe si umeniambia alikuwa hawezi kufanya chochote, amelala tu.
Eh.
Na mimi nilikwambia iko siku atakuja hapa, si ndio?
Mm. Ndio.
Swali langu, kabla hajaja hapa, wakati unampeleka hospitali, kitu gani ulimsaidia au walimsaidia madaktari kutokana na hiyo hali ya dawa na kula, hali yake haiwi rafiki?
Mm. Sijui kama nitakuwa nakosea kujielezea, utanirekebisha. Kwa hali ya hii ya HIV au kivyovyote vile.
Kivyovyote.
Kwa sababu hii hali ya anayolalamika
Mm.
imesababishwa na dawa anazokula. Sasa anayempa dawa mgonjwa ambao ndio hospitali husika,
Mm.
walitoa msaada gani ili changamoto ziondoke, sio ni infection ya dawa ambazo yeye alikuwa anatumia? Ndio swali langu. Yaani ulifikia sehemu ukamuuliza daktari, sasa dawa zenu anatumia, mbona mgonjwa anazidi kuwa hali mbaya?
Eh.
Jibu lilikuwa ni nini?
Jibu endelea.
Sasa unaendeleaje kula wakati unazidi kuteketea?
Tena mimi ndo nikawa namwambiaga mama, isije ikawa tatizo lishaisha, we unazidi kuendelea kunywa dawa, huoni kama ndo tutakuwa tunazidi kukuathiri? Lakini kama kawaida, sijui nisemeje, ndio maana nikasema mkimpeleka hospitali ukilisema hilo swala kliniki za kule,
Halo? Subiri kidogo na kazi nzuri.
ukilipeleka mfano kwa madaktari wa kule kwenye HIV kule, ukiwaelezea, ukiwaambia mama ana changamoto hii hii na hizi dawa anatumia, na wao wakikupa zile dawa kwambia tumia, miguu itapona tu hiyo, atatembea, si kiuno sijui kitafanya nini. Mwisho wa siku sasa wao ndo wakatuhamisha kutoka kliniki ile tukaenda kwenye kliniki ya mifupa sasa. Sijui nimeeleweka hapo. Kwa hiyo hizo ndo changamoto
Nimekusikia ila sijakuelewa.
Kwa hiyo sasa ndo hivyo, sijajua.
Ila sasa mara ya mwisho walisema sisi sasa hivi vipimo na nyinyi hatuna, kwa sababu nyinyi sasa hivi mtafute bima au mtafute pesa mwende kwenye hospitali ambazo zitawezana na maradhi yako.
Wameniambia hivi mara ya mwisho. Akasema pengine hizo ni athari za dawa au vinginevyo.
Lakini mara ya mwisho mimi niliongea na daktari wakati nimeenda kumchukulia mama dawa, alichukuliwa damu kubwa ya kupimwa. Nikauliza ili kipimo kijulikane, na mimi ndo nikawa nataka jibu kwamba ili kipimo kijulikane kwamba huo ukimwi upo au umeshaisha, tunajuaje? Sijapewa jibu mimi mpaka kesho, wala yule daktari pale hajaniambia chochote. Na nilivyoenda kuchukua majibu ya mama ile wiki iliyoisha, nikauliza majibu yanasemaje? Ah, yuko safi tu, yuko vizuri. Sasa yuko vizuri lakini dawa asiache kunywa. Sasa mimi sielewi.
Ila dawa lina nini, zilikuwa zinaniumiza. Zinaniumiza kichwa hakipoi. Kichwa hakipoi. Nikamwambia huyu mimi naacha. Nimeacha zile dawa. Lakini ndio hivyo tunakwenda kliniki.
Maisha lakini mimi ndo ninayogopa sasa.
Hapa umetokea wapi? Hapo Kibaha.
Kibaha.
Mbona parefu sana.
Parefu si kwa sababu leo nimekuja naye. Mimi mbona natokaga huko?
Tumekuja mapema kweli hapa.
Saa ngapi?
Saa 2 tumeingia.
Saa 2. Leo nilikuwa na kazi nafanya ya kutengeneza dawa, kwa hiyo nikawa
Mimi mwenzako daktari sijui, lakini kama utanielewa natangulizaga kusema hivi. Sasa ili kipimo kile cha HIV wanavyopimwagwa hawa mpaka sijui homa ya uti wa mgongo, sijui homa ya ini, vyote wanapima, lakini hatujawahi kuwekwa wazi kwamba ana tatizo fulani au ana tatizo fulani. Sawa. Je, pale wakikuta hakuna virusi na zile dawa anazoendelea kukupa?
Lakini vya ini walisema mara vile. Safi mtoto.
Maana kuna kipindi hizi dawa zako anakunywa na ile anakunywa.
Mimi ninachokiona tuna tatizo wa Tanzania, yani tuna shida sana wa Tanzania. Kwa mfano maelezo unaonipa wewe, unaotaabika ni wewe, hataabiki mtu mwingine, na maswali unaoniuliza si yangu, anatakiwa ajibu anayotoa dawa.
Atoe sasa.
Sasa kama hawezi, ni wewe ndio kutumia akili yako. Mimi nilichoahidi nimekitimiza. Tumepata negative, sio safi sana. Sasa bi mkubwa, naweza nikakusaidia kama una nafasi ya kukaa masaa mawili. Kuna dawa, kuna chai nikupe unywe, afu upime tena, uondoke hapo ukiwa na negative pure. Ukiwa na uwezo wa kukaa masaa mawili sawa.
Yaani hii siku tumeivunja kwa ajili yake.
Tunakaa.
Basi pumzika pale masaa, kuna binti atakutengenezea hiyo chai utakunywa, alafu nitakupima saizi ni saa 7, nitakupima saa 9.
Tena. Sawa sawa.
Utakunywa ndani ya dakika 40, afu utakunywa, utaposa damu, tutapima. Tumepata negative lakini sio safi sana.